Of course kwa sasa mimi tuombee timu zetu ziingie katika hatua ya makundi zote nne, kwa sababu ni fahari kwa Tanzania, lakini pia sio kuingia hatua ya makundi tu, zikafanya makubwa zaidi katika mashindano haya makubwa mawili barani Afrika. Walipata vizuri. Lakini jambo la msingi kabisa ni kuheshimu wale wote ambao wamepata teuzi kutoka FIFA na CAF. Bado kuna uhuni ambao unaendelea kwa hivi sasa. Unaelewa vizuri? Mimi niwaambie tu leo kweli kwamba tumepata bahati kubwa sana ya kuwa na kiongozi mkubwa Afrika katika ngazi ya vilabu. Hersi ukimtazama cheo chake ni kikubwa kuliko cha Karia.
Cheo chake kikubwa kuliko cha Karia.
Huo ndio uhalisia. Yaani huo ndio uhalisia.
Makamu wa rais beach soka na mjumbe wa kamati.
Afrika, rais wa Young Africans na mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, si ndio? Cheo chake ni kikubwa kuliko Karia. Karia Afrika ni mjumbe wa CAF, si ndio? Lakini Hersi leo ana uwezo wa kusema bwana, na kikao na vilabu vyote na wewe nakuhitaji uwepo. Bosi kasema, manake bosi wa timu zote Afrika ni Hersi. Hersi engineer anaweza akatoka hapa kaenda Afrika ya Kusini, akamwambia rais wa shirikisho la soka Afrika ya Kusini, naomba utoe taarifa ya vilabu vyako kesho na vikao navyo vyote. Mamelodi, Orlando wote ni wakute ofisini. Unanipata vizuri? Leo Hersi anao uwezo kusema vilabu vyote na vikao navyo. Sawa? Morocco, makao makuu ya AK. Na usipokuja dola 200,000 na unalimwa kweli. Nakwambia, yaani leo Hersi anamtuma Mangungu, njoo haraka sana, huu ndio muda na umechelewa, nitakuadhibu. Umenipata vizuri? Leo Hersi anao uwezo kusema sasa na vikao vya vilabu vyote Tanzania. Unanipata vizuri? Akaitisha na ana mamlaka kutoa maelekezo na kutoa uongo.
Ni kweli.
Rais Karia ana maelekezo ndani, sio Afrika. Leo Hersi anao uwezo kusema sasa nitakuwa na kikao cha vilabu, kikao ambacho cha vilabu vyote Serena. Vilabu vyote Serena. Usije uone. Wewe usije. Bosi anaongea, bosi anaongea Hersi. Lazima mfike pale mumsikilize bosi anasema nini. Na atapokea mawazo yako. Je, mawazo ya Mangungu yako sawa? Mawazo ya Idrisa Nasoro yako sawa? Mawazo ya Makau yako sawa? Si ndio? Mawazo ya Hassan yako sawa? Yeye ndo bosi wa vilabu. Leo Hersi anao uwezo wa kusema sasa naenda Cairo, Misri, na kikao na vilabu vyote vya Misri pale. Sawa? Piramidi, Ahali, Zamaleki, si nani, na kikao na nyie. Mangungu ataita hicho kikao.
Kwa nini Mangungu?
Kama nani? Kama nani anaita hicho kikao?
Lakini chuma cha Mjerumani kwenye hili inaweza kuifanya Yanga ilimit. Kuna baadhi ya vitu vya kufanya na vitu vingine sio vya kufanya. Mfano masuala ya madeni. Hersi yeye ni rais wa Yanga lakini pia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. If inakuwa labda timu yake inatokea kuna mchezaji hajalipwa au kocha hajalipwa, hii haitoleta picha nzuri.
Ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha. Hakuna mtu ambaye uko perfect au taasisi iko perfect. Kama taifa linadaiwa, why Yanga isidaiwe? Kama Man U inadaiwa, timu ya rais mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Ulaya, PSG ina madeni, sembuse Yanga. Maana Ashraf Hakim peke yake ana uwezo wa kuilipa Yanga yote ile. Lakini bado ina madeni. Madeni ni sehemu ya maisha, na ukiona udai wewe ni punguani. Mtu yoyote ambaye anadaiwa ana akili.
Acha wala.
Amini ninachokwambia. Usio kashangaa Bakhresa mwenyewe anadaiwa, Mo pekee anadaiwa, GSM anadaiwa, na ni matajiri. Kwa nini? Akili, akili.
Vijana tujifunze kudaiwa.
She, kudaiwa ni akili, akili inachangamka. Usidaiwe wewe nani she? Taifa linadaiwa. Kwani taifa haidaiwi? Si inadaiwa? Sasa kumbe sembuse Yanga. Kwa ni issue ya kawaida. Wanipata vizuri. Kwa sababu Engineer Hersi ni rais, basi madeni sasa haiwezekani.
Lakini kuna kudaiwa kwa migogoro, kuna wengine hiyo migogoro.
Migogoro aina gani sheke? Tunaweka plani. Bwana tutakulipa, mambo hajakaa sawa, subiri.
Mtu kaenda kasi.
Sasa hamna shida. Ni haki yake kwenda. Utamzuia?
Timu ya mwenyekiti wa vilabu.
Hamna doubt. Ni issue ya kawaida. Kwani PSG ikienda kushtakiwa kasi ni kosa?
Kiongozi alikuwa awe mfano timu yake.
Sijakataa. Hata sasa ni mfano pia. Ni mfano pia. Yanga na viongozi wa mfano nchi. Si ndio?
Ambao hawajapita popote, lakini awareness yao leo wana vyeo mpaka FIFA. Uona mtu FIFA kule? Nakuuliza wewe, we kazi ubabe ubabe tu, una kiongozi FIFA? Maana FIFA hawezi kukuchagua kwa sauti au kwa kukoroma au kwa ubabe. IQ, awareness.
Kuna shabiki wa Simba kijioni aliniuliza, Engineer Hersi mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ofisini kwake anakaa lini? Ile ofisi yake aliyopewa.
Nisikilize. Unajua kuna ile hali kwamba sisi wabongo tunapenda kufuatiliana sana. Let's say unaweza kukaa na mtu hujui shughuli yake hata kuhoji. Huyu jamaa mbona ana maisha mazuri, anafanya kazi gani? Hivi tuulizane hapa, kuna siku Hersi kasema majukumu yananielemea? Hakuna. Kuna muda wa break, na uzuri kwa hivi sasa dunia ishaenda mbali sana. Morocco masaa machache tushafika. Lakini kwa sasa kazi unaweza kuifanyia hata ofisi yake iko makao makuu Morocco sasa. Si ndio? Na wanakwenda, kwa hiyo inabidi awe anaaga, jamani sasa anaenda Morocco.
Maana Yanga waliposti, wanasema Yanga waliposti wakati anapewa ofisi, mbona hawaposti akiwa ofisini? Yuko Jangwani tu kila siku.
Mbona anakwenda? Juzi katoka, walikuwa na vikao vyao, vikao vya CAF. Si ndio? Kinshasa hapo Kongo. Si ndio? Ametoka hapo kaenda Morocco, toka Morocco kaenda. She kawaida. Kwa hiyo mpaka ambie sasa niko ofisini. She mambo ya kishamba. Unajua kuna mtu mwingine, mtu kama yule ambaye ashasoma sana, ana uelewa mkubwa sana, kuna mambo mengine hana muda wa kuwapokea. Anayaacha tu. Mtu ni yake yake kusema. Walisema huyu kabahatisha ni muhuni. Hivi kweli FIFA amchague muhuni akae kiongozi? CAF amchague muhuni akae kiongozi?
Sura yake ya uchanika.
Walio hakuna. Hapa hapa. She yule brain, brain, brain. Wewe kama una akili ya kukalili huwezi kupata uongozi. Kwani TFF imepita marais wangapi pale? Lakini leo Karia si huyu?
Sasa nani ana akili ya
Makamu wa pili, makamu wa rais wa bichi soka duniani. Wampita wangapi pale? Kuna mtu ashakuwa rais pale, lakini Karia amekuwa rais. Si ndio? Kwenye kipindi cha Karia wamepita viongozi wangapi pale? Kila mmoja akafanya kazi kwa ubunifu wake, lakini kipindi chake yeye, tazama usimamizi wake kwa kushirikiana na wadau, taifa limpata mafanikio. Tuna uwezo wa kuingiza timu 4 katika mashindano ya kimataifa. Si ndio? Kipindi chake hiki, maana yake nini? Brain ya Karia, brain ya Hersi.
watu wanaongoza kwa kukariri.
She, uona kuja zako pale, sikiliza, uongozi ni wito. Uongozi ni wito na tuonyeshe vitendo. Yaani ukikali mimi ni kiongozi afu vitendo hakuna, maana yake ni failure. Wanaruhusu milango, wanashauriana, ndio maana leo huji kushangaa kuona Karia yuko na Motsepe, yuko na kina Hersi, kina nani. She, Hersi anakutana na viongozi wenzake wakubwa kina Karia au kina nani. She, wewe utaongoza naye, utamshauri nini wewe? Utamshauri nini? Yaani wewe umeshazoea magumasha hapa Bongo, utamshauri nini? Utamshauri nini? Yeye anakutana kina Motsepe huko, kina Karia wenzi yao, akina mabosi wenzi yao ndio wanakutana, wanabadilishana mawazo. Huji kuona Bakhresa leo kakaa na maskini hivi, utamshauri nini? Utamwambia kakope yote pembeni, kama sio kumpiga mzinga. Yaani kabisa GSM ndio kuna muda anaamua kujitolea yeye, inakuwaje wazima fresh, huyo kaondoka zake. Sawa. Vikao vya wale watu wakubwa wakubwa wale. Wale watu wakubwa wakubwa mnashauriana masuala ya kibiashara. She, akakutana na wewe mwanzo from nowhere. Akili kisoda hawezi kukaa na wewe.
Bwana Chuma cha Mjerumani, mimi nikushukuru sana bwana. Chuma cha Mjerumani kimoja tu.
Mimi nashukuru sana, karibuni sana. Tuko pamoja pia.
Bwana huyo ni Chuma cha Mjerumani, nimezungumza naye leo vitu vingi sana, na sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikaa vizuri kabisa. Mimi ni Babu Ali kutoka J&R Mtita TV na nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic, na tunatoa shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel. Bwana, weekend ilikuwa nzuri sana, nilikwambia hapo awali, nikakwambia weekend hii bwana, michezo ya Confederation Cup kule CAF na CAF Champions League niliweza kuishuhudia nikiwa nimetulia zangu pale Brand Hotel na nikiwa nafurahi sana, na ilikuwa ni weekend nzuri kwa sababu pia kulikuwa na pool party. Kwa hiyo wakati nafuatilia michezo hii, lakini pia kulikuwa na pool party ambayo inaandaliwa kila weekend. Kwa hiyo hujachelewa, unaweza kufika pale Brand Hotel weekend inayofuata au hata leo kwa ajili ya kuweza kuenjoy kama hivyo pool party weekend. Lakini pia wana bar nzuri kabisa ya kisasa, wale ambao wanapendelea soft drink, hard drink zote zikiwa zinapatikana pale. Lakini unapofika Dodoma, sehemu ambayo unaweza kupata accommodation nzuri, huduma nzuri sana ya malazi, basi ni pale Brand Hotel. Pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano mbali mbali. Tembelea Instagram page yao na share na wewe kwa ajili ya kuweza kujionea uzuri wao kupitia @brand_hotel.
Brand Hotel ukifika Dodoma basi wachague wao kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora ya hoteli. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon wanahakikisha kila kitu kinakuwa vizuri kabisa kwangu mimi na kwako wewe, na ndio maana wanakukaribisha uweze kufika katika saluni zao kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Utachagua wewe leo hii unafika tawi lipi, iwe Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, au iwe Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, pia kuna chimbo jingine. Kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kigamboni pale Kigamboni Kibada pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au pia unaweza kufika Kigamboni Mikwambe Maliasili, ambapo pia pana saluni ya kike pale ambapo utapata huduma nyingi sana kama kusuka mitindo yote ya nywele kwa wadada, lakini wanatengeneza kucha. Mbali na hapo pia wanafanya stima, wanashonea weaving, wanafanya bonding. Mbali na hapo pia unaweza kupata huduma ya makeup ile tunasema, wale ambao wana sherehe mbalimbali, wana harusi, lakini pia jumuiya yani ile mikusanyiko ya watu wengi, unaweza kuweka oda kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma popote pale ulipo. Wanatoa huduma zile ambazo kama delivery, yani kwenye mashule, kila kitu. Lakini pia kuna saluni nyingine mpya kabisa ambayo inapatikana pale mitaa ya Tuangoma kwa Sako. Ukifika pale branch mpya kabisa utapata huduma ambazo kama unazozipata sehemu nyingine ambazo nimezitaja hapo awali. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex. Pia unaweza kutembelea Facebook page J&R Mtita Unisex Saloon kwa ajili ya kuweza kuona picha na video za wateja wakipendeza, uweze kuona picha ya mandhari nzuri ya saluni zetu, yani classic kabisa, picha za vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kutolea huduma. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.